Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Hongera wewe ambaye umepata neema ya kuwepo hemani mwa Bwana, na hongera wewe ambaye umemsifu Mungu ukamwabudu Mungu. Mungu akubariki sana. Basi ni wakati mwingine ambao tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Kabla hatujaendelea, basi naomba tuombe. Baba, tunakuinua. Baba, tunakutukuza. Kila siku, kila saa umekuwa mwaminifu. Na sasa Bwana, bado tunakutazamia wewe tukuone ukiendelea kutuhudumia tena kupitia mafundisho ya neno lako. Bwana Yesu, nipo mbele za watu wako hawa. Jehova, ninakusihi wewe Bwana ukaseme na watu wako ukitumia kinywa changu, e Mungu. Asiwepo atakayetoka kama alivyoingia, bali lile kusudio lako kwa ajili ya kila mmoja wetu, jemedali mwenye uweza na nguvu, likathibitike. Roho Mtakatifu, karibu tena ukahudumie na ukaseme na mioyo yetu. Sante Bwana kwa sababu wewe ni mwema na unakwenda kuonekana kutuhudumia. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Amina. Nisaidie kufungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 14. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 14. Mwingine anisaidie kufungua kitabu cha Waefeso. Mathayo Mtakatifu 5:14 tutasoma mpaka 16. Lakini pia mwingine anisaidie kufungua kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 13. Mwingine anisaidie kufungua Isaya 49 mstari wa 6. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Mwingine Efeso sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 13. Na mwingine atanisaidia kusoma Isaya 49 mstari wa 6. Kama hamna, naomba nisome Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Biblia inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Wamtukuze Baba aliye mbinguni. Aliyepata Efeso, asante.
Efeso 5:8 hadi 13. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru.
Mungu akubariki. Isaya 49:6. Asante.
Isaya 49:6. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Mungu akubariki. Ukisoma Isaya 60, Biblia inasema inuka uangaze, maana nuru yako imekuzukia na utukufu wa Bwana. Basi tumesoma hayo maandiko yetu, tumeanza na Mathayo Mtakatifu sura ya 5. Biblia imetutangaza sisi kama ni nuru ya ulimwengu. Biblia imesema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kama ni nuru ya ulimwengu, akaendelea kusema Hauwezi kusitirika. Yaani hiyo nuru ya ulimwengu, kama sisi ni nuru, hiyo nuru ya ulimwengu, nuru kazi yake ni kuangaza, yaani kusababisha mwanga. Kwa hiyo nuru hiyo ya ulimwengu lazima ihakikishe hiyo nuru tunatakiwa kuiangaza. Ujumbe wetu tunakwenda kujifunza, nimesema kufanyika nuru ya ulimwengu au maisha yanayoangaza au kuishi maisha yanayoangaza. Nimesema kuwa nuru, kufanyika nuru ya ulimwengu au kuishi maisha yanayoangaza. Kwa hiyo utaangalia hivyo vichwa viwili, kipi kitakuwa kimefiti kwako. Nimesema kufanyika nuru ya ulimwengu au kuishi maisha yanayoangaza. Biblia inasema hivi, sisi ni nuru ya ulimwengu, kwamba mimi na wewe ambaye tumempokea Kristo, Kristo yeye ni nuru. Kama Kristo ni nuru, sisi tuliompokea Kristo ni nuru ya ulimwengu. Kwa maana rahisi, ulimwengu unatakiwa kuona kupitia sisi. Ulimwengu unatakiwa kupata mwelekeo kupitia maisha yetu. Penye giza panatakiwa kuwa na mwanga kupitia wewe. Haleluya. Na kawaida ya mwanga huwa haufichiki. Taa unaweza ukaiwasha simu ukajaribu kuificha, ule mwanga mara zote huwaga unaonekana. Kuna mahali tu lazima unaonekana. Kwa hiyo mwanga haufichiki. Maisha yanayoangaza hayajifichi. Maisha yanayoangaza yapo wazi. Ndio maana tumesema maisha yanayoangaza. Maisha yanayoangaza ina maana yanamulika mahali penye giza, mahali ambapo watu hawaoni, mahali hapo nuru ikiwepo basi mtu anaona. Kama kuna kitu kimejificha basi kitaonekana. Kwa nini? Kwa sababu nuru ipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema maisha yanayoangaza ni maisha ya namna gani? Maisha yanayoangaza nimesema ni maisha yanayomulika, maisha yanayoonyesha mwanga, maisha yanayoonyesha uelekeo, maisha yanayoonyesha nuru, maisha yanayoonyesha, yani maisha yanayoonyesha mwanga ni maisha ambayo yako wazi, yanaonyesha mwanga. Lakini pia maisha yanayoangaza nimesema ni maisha yanayomdhihirisha Kristo kwa watu wengine. Tukirudi kwenye maisha yetu sisi, na ndivyo tunavyojifunza kwamba maisha yanayoangaza kwetu sisi ni maisha yanayomuonyesha Kristo kwa watu wengine. Ni watu gani hao? Inawezekana kuna watu wameokoka, lakini au kuna watu wameingia kanisani, hajawahi kufika wakati akamkiri Kristo. Wewe uliyemkiri Kristo lazima usababishe mwanga kwa maisha ya mtu huyo, aonekane Kristo kwa maisha ya mwingine ambaye hajafikia huo uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii ni hitajio la kila mmoja ambaye amechukua uamuzi wa kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ile kitendo cha kuchukua hatua ya kumkiri Kristo, hatua inayofuata ni kumvaa Yesu umwangaze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa maisha yako watu wamuone Kristo, kwa maisha yangu mimi watu wamuone Kristo, kwa maneno yako wewe watu wamuone Kristo, kwa kutembea kwako watu wamuone Kristo, kwa namna ulivyo watu wamuone Kristo. Kwa hiyo wakati wewe uwe unamtazama jirani yako, wakati unaendelea unamtazama jirani yako, kwa maisha ya jirani yako unamuona Yesu. Unamuona Yesu. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunajifunza wiki nzima kwa habari ya kushuhudia, kuwaleta watu kwa Yesu. Kuna mahali pengine hatutahitaji kwenda kushuhudia kwa sababu maisha yetu yatakuwa ushuhuda tosha. Yaani vile tunatembea watu kwa sababu wanamuona Yesu watatafuta siri ya ishi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha yetu yanatufunga. Unaweza ukatamani kusema, lakini ishi yangu mimi inanilimiti, inanikataza. Kwa nini? Inawezekana kwa sababu tu ya maneno ya kinywa changu. Kwa nini? Kwa sababu tu ya vile nilivyo. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ule mwenendo wangu. Bwana atusaidie. Haleluya. Kumbe sasa ili uishi maisha yanayoangaza, sharti la kwanza lazima hiyo nuru itakayoangaza iwepo. Na nuru tunayojifunza ni Kristo Yesu peke yake. Kwamba ili niangaze lazima nimkubali Yesu aingie kwa maisha yangu na nikubali kutembea sawa sawa na Yesu anavyotaka. Inawezekana ikawa ngumu kuangaza kwa sababu hujawahi kufikia uamuzi. Haleluya. Na inawezekana ulishaokoka ukafika wakati ukarelax. Jamani, hatuokoki tu tukawa tumefika. Baada ya kuokoka tuna kazi ya kuangaza kwamba watu wengine wakutane na Muumba wetu kupitia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nuru, ili tuangaze, tunamhitaji Kristo. Ili tuangaze, tunamhitaji Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Kitabu cha Efeso imesema hivi, zamani tulikuwa giza. Kwamba zamani sisi tulikuwa giza kama wenzetu huko ambao hawajampokea Yesu. Kwa hiyo baada ya kumkiri Yesu tumekuwa nuru. Biblia inasema tusienende kama zamani tulipokuwa gizani. Pata wakati wa kujihoji. Yaani maisha yako ya sasa na ya zamani kuna utofauti? Maisha yako ya zamani kabla hujamkiri Yesu, labda kwa yule ambaye unajua kuna watu wanaokuagapo kanisani wanachukua uamuzi taratibu. Lakini kwa wewe uliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima kuwepo na utofauti. Kwamba maisha yale uliyoyaishi inawezekana ndio. Unaweza kusema mimi nilikuwa sijaokoka lakini nilikuwa sifanyi dhambi yoyote. Kuna kitu tu ulikuwa unakwenda kinyume. Baada ya kumkiri Yesu lazima utofauti uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema tusienende kama wana wa gizani tena, kwa sababu tumekuwa wana wa nuru. Kumbe kuna process ya kubadilishwa kutoka kwenye maisha ya mwanzo kuja kwenye maisha mapya ya uwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachoweza kutusaidia kubadilishwa ni ule ukiri na kukubali kutengenezwa. Yaani baada ya kumkiri Yesu unakubali sasa Yesu ayafinyange maisha yako, ayabadilishe, ayaponde kwa upya. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo pata muda wa kujihoji ulipokuwa mwanzo na sasa kuna utofauti. Nimesema hivi, badiliko hili tunalipata baada ya kumkiri Yesu. Ukishamkiri Yesu ambaye yeye ndiye nuru. Twende tusome kitabu cha. Nimesema ili kuishi maisha haya yanayoangaza lazima nuru hiyo iwepo kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu pasipo hiyo nuru kuwepo hauwezi kuangaza. Twende tuone Yohana 1:9. Mwingine anisaidie kufungua Yohana hiyo hiyo 9:5. Tuone Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 9.
Yohana 1:9. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Kulikuwako nuru halisi. 1:9 Biblia inasema kulikuwako nuru halisi amtiae nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kwa hiyo nuru hiyo niliyoisema, nimesema nuru hiyo itakayotusaidia kuangaza tunaipata kwa Yesu Kristo peke yake. Nje ya Yesu hakuna kuangaza. Kumbe maisha nje ya Yesu hakuna kuangaza. Ili tuangaze, tusababishe nuru kwa ulimwengu unaotutazama, lazima tukubali nuru hiyo iingie kwenye maisha yetu na itubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Ukubali nikubali ile nuru ambaye ni Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yangu, anibadilishe ili tuangaze. Kwa hiyo nuru hiyo ni Yesu Kristo. Kumkubali Yesu Kristo ni nuru imeingia kwenye maisha yetu. Lakini ukisoma pia Yohana hiyo hiyo 1, Yohana hiyo 1:5, tutaona kwamba pale pale kwamba nuru hiyo ni Yesu Kristo huyo huyo. Anasema hivi, nayo nuru yang'aa gizani wala giza hali naanzia mstari wa 4, Yohana 1:4 hadi 5. Ndani yake ndipo ulimokuwa kuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani. Lakini pia Yohana 8:12, atakayekuwa amepata nisaidie. Yohana 8:12.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Amen. Amen. Yesu anajisema kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani, hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima. Kumbe kila aliyempokea Yesu hatembei kwenye giza. Kila aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hatembei kwenye giza. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ipo nuru, na hiyo nuru iliyo ndani ya huyo mtu inatakiwa imulike. Bwana Yesu atusaidie. Kumbe kuna wakati mwingine hauhitaji kuishi maisha safi kwa ajili yako mwenyewe. Inawezekana wewe sawa hutaki kuishi maisha yao safi, lakini unatakiwa kuishi kwa ajili ya wengine. Biblia imesema sisi ni nuru ya ulimwengu. Kumbe hatuokoki kwa ajili yetu wenyewe, tunaokoka pia kwa ajili ya watu wanaotutazama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba tulichokipokea tunalazimika kukidhihirisha nje. Kwa maneno yetu kidhihirike, kwa matendo yetu kidhihirike, kwa mienendo yetu kionekane. Kwenye Mathayo imesema hivi, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni, kwamba kwa maisha yangu mimi ulimwengu umtukuze Baba wa mbinguni. Kwa ishi yangu mimi ulimwengu umtukuze Baba wa mbinguni. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunahitaji, utasoma pia kwa wakati wako 9:5. Kwa hiyo tunalazimika kuangaza, na nimesema hivi, nuru ni Yesu Kristo, lakini maisha yanayoangaza ni maisha yenye Yesu ndani yake, maisha yenye Yesu, maisha ambayo nje ya Yesu hayawezi kuangaza. Na ndio maana nimesema hivi, nuru tunayojifunza hapa ni Yesu Kristo, kwamba Yesu tuliyempokea ni nuru. Sasa hii nuru, kwa sababu yeye ni nuru, basi nuru tuliyoipokea tunalazimika kuiangaza kwa watu wengine. Nimesema hivi, hakuna kuangaza pasipo mwanga, na kupata mwanga utakaotusaidia kuangaza ni uamuzi wa mtu binafsi. Na ndio maana uwaga hatuokoki kundi. Yaani kuangaza au kupata mwanga utakaotusaidia kuangaza ni uamuzi wa mtu binafsi. Kama yani vile tunaamua kuokoka, tumeamua kuitaka hiyo nuru. Kwa hiyo kuangaza ni wajibu wako wewe mmoja binafsi, sio kundi. Na ndio maana maisha safi unaishi wewe, na maisha tofauti unaishi wewe. Iwe ni kazi yangu, kusudio lako wewe na kusudio langu mimi, kwamba baada ya kuokoka nihakikishe mimi binafsi namdhihirisha Kristo.
Bwana atusaidie. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu. Twende tuone sasa. Nimesema kazi ya mwanga au nuru ni kuangaza gizani. Yohana 1:5 tumesoma ni kuangaza gizani. Kazi ya mwanga. Ndio maana nimesema mwanzo hatujaokoka ili turelax, ili utulie hivi. Hatujaokoka ili tutulie hivi. Tuna wajibu wa kuonyesha huko huyo Yesu wetu tuliye naye, watu wamshuhudie kwa maisha yetu. Kwa hiyo mwanga unaangaza. Lakini pia mwanga unatupatia uzima, uzima wa milele. Tuone sasa tunawezaje kuishi maisha yanayoangaza. Tunawezaje kuishi maisha yanayoangaza? Nimesema jambo la kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kukubali kuongozwa naye. Kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kukubali kuongozwa naye. Yohana 9 mstari wa 5. Yohana 9 mstari wa 5. Nimesema ili sasa tuweze kuishi maisha yanayoangaza lazima tufikie uamuzi wa kumpokea Yesu. Lakini pia hatua ya baada ya kumpokea ni kukubali sasa kutawaliwa na kuongozwa na huyo Yesu ambaye tumesema huyo Yesu ndiyo nuru ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo akiingia ndani yetu, yeye ajiangaze kwa ulimwengu. Akiingia ndani yetu, tukubali abadilishe maisha yetu ili ajidhihirishe kwa watu wanaotuzunguka. Tukubali ayaathiri maisha yetu, ayatawale maisha yetu ili ajidhihirishe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kumpokea Yesu, tuna kazi ya kumwachia maisha yetu ayatawale, kwa sababu kuna shughuli ya kuangaza ulimwengu. Na ili kuangaza, nimesema lazima tufikie huo uamuzi wa kumkubali huyo Kristo ayakamate haya maisha kirahisi rahisi hivi, na huyu Yesu hatumdhihirishi kwa maneno. Yaani hiyo nuru ambayo ni Yesu hatuidhihirishi kwa kujisema wenyewe. Wakati mwingine unaweza ukajisema mwenyewe watu wasikuelewe. Unaweza ukajieleza watu wasikuelewe unasema nini. Unaweza ukajitangaza kwamba mimi nimeokoka, watu wasielewe unasema nini. Unaweza ukajitetea kwamba mimi nina Yesu, watu wasikuelewe, lakini yeye Yesu akiwa ndani ya maisha yako, yeye atajionyesha mwenyewe. Mahali ambapo watu hata hawakuelewi, Yesu akiwa ndani yako, yeye atajidhihirisha kwa watu. Hautakuwa na haja ya kujisema, hautakuwa na haja ya kujieleza kwamba mimi msinione hivi nimeokoka. Yesu atajitambulisha mwenyewe. Nini kitasababisha Yesu ajitambulishe? Ni vile kumwachia maisha yako akutawale. Yeye awe mjani, awe mwenendo wako, awe maisha yako. Haleluya. Akiingia ndani akaathiri hayo maisha, ni yeye atakayejidhihirisha kwa watu, sio wewe tena. Kumbe tunaweza tukaokoka na tunaweza tukaokoka, lakini tusipompa nafasi ya kututawala inaweza ikawa ngumu kuangaza, kwa sababu tutakuwa tumemwekea Yesu limit kwamba hapa Yesu sawa, lakini mazingira haya Yesu hapana. Yesu hapa kazini, Yesu kanisani mwisho, Yesu kule, kule Yesu siende na mimi, Yesu nenda na mimi kule shambani, nikirudi nyumbani Yesu niache. Lakini ukimwachia kutawale kwenye mazingira yote, yeye atajionyesha kwenye mazingira yote. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wajibu ni mmoja na kazi ni moja. Kumpokea Yesu ni kitu kimoja, lakini kukubali kuongozwa naye ni kitu kingine cha pili ambacho kitatusaidia sisi kumdhihirisha huyo Yesu. Ndio maana nimesema unaweza ukaokoka, lakini usipokubali Yesu atawale, aingie ndani ya maisha yako, hiyo kazi ya kumuonyesha kwa watu inaweza ikawa kazi nyingine.
Kinyume na makusudio ya Yesu. Tukimruhusu atawale, yeye kwenye kila jambo atahusika. Itakuwa ni rahisi kumdhihirisha kwenye mazingira tunayoishi, kwenye maeneo tunayokuwepo. Kuna watu ambao wameokoka akiwa Msangani ameokoka, akishatoka Msangani, kwa sababu Yesu yule alikuwa Msangani, akienda eneo lingine Yesu alimwacha Msangani. Kwa nini alimwacha Msangani? Ni kwa sababu hakukubali aingie ndani abadilishe maisha yake, kiasi kwamba kila anapokuwa anakwenda yupo na Yesu wake. Yaani ukimwacha Yesu atawale, hata ukienda Kigoma wewe umeokoka, hata ukienda Njombe wewe umeokoka. Usiporuhusu kutawale, ukienda Arusha hujaokoka, maana watu wa kule hawakujui. Kwa hiyo utafanya unavyojisikia. Mara ngapi umefanya hivyo? Mara ngapi umefanya hivyo? Mimi nilikuwa na rafiki zangu wazuri. Wakati tunatoka kule kwetu walikuwa wameokoka vizuri. Yaani kati ya watu ambao tulikuwa tukitembea, yani timu safi. Timu imekaa vizuri kabisa. Tulipofika sehemu ina mchanganyo changa, yani na watu wengi, yule kule, yule kabla lake na yule kama hapa hivi tulivyo. Yule ametokea kule, yule ametokea vile kule. Tulipoingia hapo, wenzangu wakapotelea pale kwenye, na bahati mbaya tukaachana, kila mmoja kaenda huku, mmoja kaenda huku. Kwa hiyo tulipokuja kuachana, kwanza tulipofika kwenye kundi kubwa, watu wakakamatwa na kundi, wakasahau. Unajua kwa nini walisahau? Yesu wao walikuwa wameokoka. Mara ngapi umekutana na mtu kamwambia Bwana Yesu asifiwe, akakwambia safi. Mimi niliwahi kukutana na mtu wa hivyo, nikajisikia vibaya. Nimemsalimia kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe, akaniambia safi. Maana alikuwa kwenye kundi la watu. Kundi la watu. Sasa pale anajiuliza huyu naye Bwana Yesu asifiwe mpaka hapa. Yaani mpaka huku jamani. Yaani mpaka huku shambani. Mpaka huku tunakoangalia mpira huku nako Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa mpaka gengeni Bwana Yesu asifiwe. Kumbe akiingia ndani hana limit ya mazingira. Yaani akikamata vizuri maisha yako hata hautaona aibu. Hata hautaona haya. Kwanza unachoona aibu ni nini? Bwana Yesu asifiwe tu kuijibu ni nini? Lakini ile ina nguvu. Kama unaishi kinyume, ujasiri wa kujibu huwezi kuwa nao. Sijui ni wewe unasemaga safi. Sijui ni wewe. Kisema haleluya, naambia safi. Alafu imepita hiyo. Lakini Yesu akikamata maisha yetu tutapata huo ujasiri kwenye mazingira yoyote. Nimesema hivi, hatutakuwa na haja ya kujieleza. Yeye aliyeingia kwenye maisha yetu atajisema mwenyewe, na maisha yetu yenyewe yatakuwa yanaongea kwamba kwenye maisha yetu yupo Yesu. Tunaona Petro wakati wanaulizwa kwamba wewe nawe ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, Petro anakataa. Watu wasiomjua huyo kwamba, yani watu ambao ndio kwanza wapo pale wanamuulizia, hawajawahi kuwa naye, wanasema mbona hata kuongea kwako. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu alifika wakati Petro, Yesu aliathiri ongea yake, aliathiri tembea yake, aliathiri maisha yake kwa ujumla. Yesu akiathiri maisha yetu, ongea yetu itamsema Yesu, vaa yetu itamtangaza Yesu, mwenendo wetu utamsema Yesu, watu watamuona Yesu kwa sababu tumekubali akamate maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie. Nimesema hautakuwa na haja. Kuna saa kutokuruhusu Yesu akamate kunatupa limit. Mwanzo nimesema moja ya limit ni hizo. Kuna wakati mwingine Unaona meza wamekaa wapendwa. Unajua tukikaa pale ni kuongea habari za Bwana Yesu Mungu. Na mimi hizi habari sizielewi, sizipendi. Unahama meza kabisa futi 200 ili ubadilishe ukae hata na watu tofauti. Lakini Yesu akiingia ndani akakamata, hata hiyo ongea, hata hutahangaika kutafuta uelekeo, utatamani tu ukae na wenzako. Nini kinasababisha? Ni yule Yesu aliyopo ndani ya maisha yako. Haleluya! Bwana atusaidie. Kwa hiyo Yesu akiingia na kutawala, yeye atajisema. Lazima tufikie tufikie wakati wa kumruhusu Yesu. Ndiyo tumeokoka. Tunachotakiwa ni kuchukua hatua nyingine zaidi ya kumwachia yakamate maisha yetu, akamate sema yetu. Wakati mwingine majirani tunaoishi nao huko tunakoishi hawatuelewi, hawatuelewi, hawatuelewi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja kazini. Sasa siku hiyo ameonewa, hajatendewa haki, akajibu vibaya, akajibu yani vibaya vibaya tu, akawa amejibu anavyojisikia vibaya, ambavyo hata wa duniani wanajibugi, sijui na wewe unajibugi. Alivyojibu vile, wale yule mtu aliyemjibu, huyo aliyemjibu hajaokoka. Alivyomjibu yule akamwambia, wewe si umeokoka wewe? Yule rafiki yangu akasemaje? Wewe kuokoka kwangu hakukuhusu. Kuokoka kwangu hakunihusu, hakukuhusu. Kwa hiyo kwa kuwa nimeokoka ndio unifanyie hivyo. Kwa hiyo unanifanyia hivyo ili tu nikujibu tofauti useme nimeokoka. Yule alikuwa ni rafiki yangu. Mimi hata sijui wewe unafanyaga nini. Yule alikuwa ni rafiki yangu. Alitoka pale anakuja kumsimulia eti Dar Salon. Eti amesema hivi, nimemjibu hivi. Akasema hivi, wewe si umeokoka? Nikasema sasa kwa hiyo unanifanyia hivyo kwa sababu nimeokoka. Nikamwambia ndugu yangu umefanya vibaya. Akaniambia sasa unajua hawa watu wanatuzoea vibaya, wanataka watufanyie wanavyojisikia kwa sababu wanajua tumeokoka. Anajitetea. Bwana tusaidie. Yaani nimesema hivi, kuna majira Yesu akiingia ndani hautakuwa na haja ya kujibu. Yeye aliye ndani atakuelekeza kujibu. Na mahali pengine ambapo hutakiwi kujibu, Yesu atakufanya unyamaze. Yesu akiingia kakamata huku ndani, kuna saa hautajitetea, hautataka ujieleze, utanyamaza. Ni nini? Ni ile nafasi uliyompa Yesu ya kutawala maisha yako. Maisha ya kutawala, Yesu akitawala maisha yako. Lakini jambo jingine nimesema hivi, tunawezaje kuishi maisha yanayoangaza? Nimesema hivi, ni kuamua kuishi tofauti na desturi na kawaida ya dunia hii. Unaamua kuishi tofauti na dunia hii inavyotaka. Unaamua kuishi tofauti na familia yako inavyotaka. Na kwa sababu Yesu yupo ndani, yeye ndio mwelekeo wetu. Kwa hiyo ili tuangaze, lazima tuhakikishe kwamba tunaishi tofauti na dunia, kwa sababu kuna vitu vipo duniani lakini havimpendezi Mungu. Ukitaka kwenda navyo, lazima Yesu utamwacha. Sasa ili uangaze, unatakiwa kugairi vya duniani ukamkamata Yesu. Haitajalisha vinapendeza kiasi gani, ila tunaviacha vya duniani ili tu tuangaze, tufikie hiyo hatua ya kuona vya duniani vinavyopingana na Mungu havitufai. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuangaza lazima tufikie hiyo hatua ya kuona vile vitu vizuri vya duniani vitakavyotukosesha na Mungu havitufai. Bwana tusaidie. Kwa hiyo ili kuangaza lazima ufikie hatua hiyo ya kuamua kuishi. Inawezekana rafiki yako anataka muishi kama anavyotaka yeye, lakini tofauti na Yesu anavyotaka. Ni bora ukamkosa rafiki ukampata Yesu ili umdhihirishe kwa watu wengine. Kuna heri ukamkosa rafiki lakini ukampata Yesu. Una heri wewe ambaye utamkosa rafiki au utavikosa vitu vyote vya duniani lakini ukampata Yesu. Lakini jambo jingine, ili kuishi maisha yanayoangaza Lazima kutunza na kudumisha uhusiano wetu na Mungu ili kuishi maisha yanayoangaza. Tunawezaje kuishi? Lazima kudumisha, tuhakikishe tunadumisha na kutunza uhusiano wetu na Mungu. Isifike wakati tukaharibu uhusiano wetu na Mungu. Ni kweli kuna wakati tunapita kwenye mambo magumu, lakini yale mambo magumu yasituharibie uhusiano wetu na Mungu. Wakati mwingine tunafanikiwa sana, kufanikiwa sana kule kusitutenganishe na Mungu wetu, kisiwepo cha kutuharibia uhusiano wetu na Mungu. Inawezekana kweli kuna saa unapita kwenye mahitaji magumu, kuhitaji huko kusitutenge mbali na upendo wa Mungu, bali hayo yote yatusogeze karibu na Mungu. Na katikati ya hizo hali hizo hizo, katikati ya hiyo hali ya kuchoka, katikati ya uhitaji mkubwa, lazima tuhakikishe kwamba uhusiano wetu na Mungu unadumishwa. Lazima tuhakikishe tunaendelea kudumisha uhusiano wetu na Mungu. Na katikati ya hayo hayo tunayoishi, magumu au mazuri, mafanikio au kukosa, lazima tuhakikishe tunaangaza. Kwamba kwenye kuangaza, kwenye kudhihirisha Yesu kwa wengine, haitajalisha tuna maisha magumu, kwamba mimi nina uhitaji sana, sasa nitamwonyeshaje Yesu? Hicho sio kisingizio cha kuto kumdhihirisha Yesu, kwamba iwe ni katika hali yoyote, lazima tuhakikishe tunamdhihirisha Yesu kwenye mazingira yoyote tunayokuwepo. Kwa maana hiyo, hakuna kitu cha kusingizia kwamba mimi nilishindwa kumwonyesha Yesu kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa hela. Hela isikutenganishe na upendo wa Mungu. Mafanikio yasikutenganishe na upendo wa Mungu. Zaidi zaidi yatusogeze kwenye kumishia huyu Mungu wetu. Kwa hiyo nimesema hivi, kila siku, kila saa, kisha unadumisha uhusiano wako na Mungu. Hakikisha unadumisha uhusiano wako na Mungu. Ile spidi ambayo ulikuwa nayo wakati unamkiri Yesu, basi iwe ndio speed zaidi zaidi ikue. Yaani unavyozidi kukua, unavyozidi kukua rohoni huku nako kukue. Unavyozidi kuwa na miaka mingi kwenye wokovu, basi huku ndani tuone miaka mingi pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana atusaidie. Kwa hiyo kudumisha uhusiano wetu na Mungu, kisiwepo cha kututenganisha na huyu Mungu wetu. Lakini nimesema jambo jingine ni bidii ya kuishi maisha matakatifu. Bidii ya kuishi maisha matakatifu. Bidii ya kuishi maisha matakatifu. Bidii. Nimesema bidii kwa sababu gani? Sio rahisi. Ili uishi maisha, niishi maisha matakatifu, lazima nidhamirie kwamba haitajalisha nitakutana na vikwazo vya namna gani, lakini nijihakikishie naishi maisha ambayo hayana uovu ndani yake. Nikiwa kwenye mazingira yoyote niishi maisha matakatifu. Nikiwa kwenye hali yoyote niishi maisha matakatifu. Kwa hiyo kitu kingine kitakachotusaidia ni kuishi maisha matakatifu. Lakini jambo jingine nimesema neno la Mungu kuwepo ndani ya maisha yetu. Neno la Mungu kuwepo ndani ya maisha yetu. Ukisoma Yohana, Biblia imesema neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuwepo na neno ni kuwepo na Mungu kila siku. Na wakati tunapoendelea kujifunza neno la Mungu, neno la Mungu linaendelea kutuimarisha, neno la Mungu linaendelea kututengeneza, neno la Mungu linaendelea kutubadilisha. Tutasoma hiyo Matendo 2:46, lakini kwa wakati huu tutasoma. Lakini nimesema hivi, jambo jingine la mwisho ni shauku ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kutamani kuongozwa naye. Shauku ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kutamani kuongozwa naye. Iwe ni shauku yako ili uangaze. Na ni kwa nini tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu? Kwa sababu kazi ya kutangaza Yesu kwa maisha yetu sio rahisi. Anayeweza kutusaidia, kitu kinachoweza kutusaidia ni Yesu mwenyewe kuwepo ndani na ile nguvu ya Roho Mtakatifu kuwepo maisha yetu, kuwepo ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kwa hiyo yeye Tujazwe, na iwe ni shauku yako kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tuone vikwazo vya kuishi, vikwazo au vizuizi vya kuishi maisha yanayoangaza. Vikwazo vya kuishi maisha. Toka tulikoanza kwenye Mathayo, tuliposoma kwenye Efeso, tumeona palipo na giza nuru haiwezi kuwepo. Kwa hiyo dhambi ikiwepo kwenye maisha yetu, Yesu hawezi kujionyesha. Dhambi ikiwepo kwenye maisha yako, Yesu hawezi kuonekana kwa watu. Na ataonekana kupitia wapi? Kwa sababu anatakiwa kuonekana kupitia maisha yako. Na tunajua kabisa nuru na giza huwaga havikai pamoja. Kwa hiyo kwenye maisha yetu sisi Mungu hawezi kukaa na dhambi ikawepo. Palipo na Mungu dhambi huwa haikai. Palipo na Mungu dhambi huwa haikai. Ikiwepo dhambi ujue Mungu hayupo. Sasa ili nuru ambaye ni Yesu aliye ndani yetu aangaze, lazima tuamue kuacha dhambi ili Yesu ajidhihirishe mwenyewe. Kwa hiyo moja ya vikwazo ni dhambi. Dhambi ikiwepo kwenye maisha yetu, Yesu hawezi kuonekana kwa sababu yeye hakai mahali pachafu. Kama hakai mahali pachafu, hawezi kuonekana kwako kwa sababu umeziba maisha yako, yamezuia Yesu asikae. Watu wanaona nini kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaona nini? Watu wanaona nini? Wakati mwingine tumepata utambulisho mbaya. Yaani umeokoka lakini watu wanasema, ah, yule mama mwenye maneno mengi. Unajua kajina yako ni kabaya. Bora hata wangesema yule mama mtumishi, ingekuwa hata afadhali. Kwa hiyo dhambi inatuchafua, inatubadilishia majina. Inawezekana ni kweli tuliokoka, umeokoka, lakini ilifika mahali tukaacha mwanya, dhambi ikaingia, ile ladha ya maisha ya wokovu inaondoka. Na wakati mwingine dhambi inatukosesha ujasiri hata wa kumsema huyo Yesu. Dhambi. Kumbe dhambi inatuzuia sisi kuishi kwenye matarajio ya Yesu, kwamba sisi ni nuru na tarajio la Yesu ni sisi kuangaza. Dhambi ikiingia, ina maana kinachofuata tunatulia. Bwana atusaidie. Kwa hiyo moja ya kikwazo ni dhambi. Dhambi ikiingia inatukosesha uhuru wa kumsema Yesu na kuishi maisha yale ambayo Yesu anatarajia. Yohana 3:20. Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Atakayekuwa amepata naomba nisaidie. Soma.
Yohana 3:20. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Barikiwe. Maana kila atendaye dhambi huichukia nuru. Maana kila atendaye dhambi, atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Kwa hiyo dhambi ikiwepo inaiziba nuru isionekane. Sasa ili nuru isionekane, nuru iliyopo kwenye maisha yetu isionekane, ili nuru hiyo ionekane, sasa lazima tuhakikishe kwamba dhambi haitajwi kwenye maisha yetu. Dhambi haipati upenyo kwenye maisha yetu. Dhambi haipati nafasi kwenye maisha yetu. Dhambi, kwa sababu inaifunika nuru isionekane. Inaifunika nuru isionekane. Lakini nimesema jambo jingine ni kuipenda dunia na mambo yaliyopo duniani. Waraka wa kwanza Yohana Sura ya pili mstari wa 15 hadi 17 tumeona pale Biblia inasema ukipenda dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Lakini kwa hiyo, kwa maana hiyo, kuipenda dunia inawezekana ukasema kuipenda dunia ni kufanyaje? Kuipenda dunia ni kufanya yale mambo ambayo yanafanyika duniani na yapo kinyume na Mungu. Tukifanya mambo yale ambayo yanafanyika duniani na yapo kinyume na Mungu, haitakuwa rahisi kumdhihirisha Yesu kwa maisha yetu tunayoyaishi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba hatufanyi yale mambo ambayo yanapingana na Mungu, ili tuhakikishe kwamba tunamdhihirisha Yesu kwenye maisha yetu. Lakini jambo jingine nimesema kujidharau, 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 yani kujiona kama hivi mimi, yani mimi kweli naweza nikamsababishia mwingine akaokoka kupitia mimi. Yaani unajitoa kwenye kati ya wale watu ambao wanatakiwa kumdhihirisha Yesu kwa maisha yao, wewe unajitoa kwamba hivi vitu ni vya wale watu fulani hivi, wale watu ambao wanasifugi sana, wale ambao wapo kwenye wana huduma zao, wale ndio wanatakiwa wamtangaze Yesu. Kumbe ni kazi ya kila mmoja, ni wajibu wa kila mmoja aliyechukua uamuzi wa kumkubali Yesu aingie kwenye maisha yake, bila kuangalia wewe maisha yako yapoje, bila kuangalia viwango vya maisha yako, inawezekana vya kiuchumi vipoje. Hivyo hivyo ulivyo, tunatakiwa kumdhihirisha Yesu bila kujali udogo wako, kwamba mimi ni mtoto, lakini kwenye hali hiyo hiyo ya utoto wako unatakiwa kumdhihirisha Yesu. Inawezekana unasema mimi Bwana sina hela, maisha yangu yenyewe magumu. Kwenye hali hiyo hiyo ya maisha magumu unatakiwa kumdhihirisha Yesu. Kwa hiyo hatuna, ndio maana mwanzo nilisema hauna kisingizio, sina kisingizio kwamba mimi Yesu nilishindwa kukudhihirisha kwa sababu